Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya muda mimi sikai sana, nataka tuhubiri tusikie neno la Mungu ndio tuende nyumbani pia tukajiandae. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukafanye mengine. Majina yangu ni Rev Simon Njoroge Mutuku na mimi nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Kanisa ni hiyo Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ambaye iko hapa Mwihoko, center yake ni hapa Mwihoko na iko kwingine hapa Kenya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu. Kwa hivyo Pastor, Mungu akubariki sana mpaka hapo tumefika. Na nyinyi wote ambao mmekuwa mkija hapa bila kuchoka. Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Hata mwenye amejitolea kaja leo, Mungu akubariki zaidi. Sababu hii boma ilihitaji kushikiliwa, ilihitaji kutiwa nguvu. Bwana asifiwe. Na ilihitaji watu waonekane hapa ndio hata wasikia kwamba kuna watu wamewatembelea. Haleluya.
Amen.
Na Mungu awabariki sana kwa hiyo kwa kujitolea kwenu wote na awatendee mambo ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Nataka tuongee neno la Mungu kwa uchache zaidi, ndio tunapoliongea tutapata nguvu. Kitabu ya waraka wa Ebrania 13. Waraka wa Ebrania 13. Hebrews 13 from verse 14. Hebrews 13 from verse 14. Haleluya.
Amen.
Hiyo hapo kuna Biblia, ni vizuri kwenda hapo. Hebrews 13 kutoka laini ya 14. Haleluya. Haya, tuombe sababu hii neno. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Kuna hii neno iko mbele ya watu wako Jehova, ninataka kuachiliwa na mtumishi wako ambao uliniteua na ukanimwagilia mafuta kwa ajili ya hii kazi. Ninapotumika, wema wako na nguvu zako zionekane. Jehova Jire, watu wasaidike, wapone, wainuliwe, ni sababu wewe ni Jehova. Nimetangaza kibali sababu wewe ni Mungu. Nimekemea roho zote mbaya kupinga neno na nimetangaza zile kuzimu. Kaji kwa jukumu lake Jehova akuje iweke jehanamu. Nimetangaza mwangaza, neema na breakthrough. The name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Neno la Mungu inasema hivi hapo verse 14 now. Waebrania 13 verse 14 inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia katika hii dunia tuko, dunia ndio mji. Na huu mji kila mtu kuna, tukitoka hapa kila mtu ataenda kwake nyumbani. Unapopumzika usiku wa leo, kesho asubuhi uamke, tutaenda shughuli, tutaenda kule na wengine Kenya hii na ulimwengu mzima, kila mtu kesho, the whole world. Tuko ndani ya mji zote, tuko ndani ya hii dunia si zote. Haleluya. Na maandiko inasema maana hapa duniani hatuko kwa mji unaodumu. Hapa duniani ukiwa mzee, ukiwa mama na wala watoto ambao umezaa, unafaa kujua ya kwamba one day huu mji tuko ndani yake unaitwa ulimwengu, ni mji ambao hautadumu sana. Na maandiko inasema siku za mwisho tutajionea mambo ambayo inatuonyesha kweli kweli hii dunia siku moja itafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hapa duniani sio mahali huwa tunadumu, na tumekuja hapa ndio Mungu atukumbushe tu ya kwamba huwa ameenda, siku moja itafika yako na yangu kama mtumishi wa Mungu, na ni ya kwamba huu mji mtu atauaga. Tuzidi kuuaga, tuzidi kuuaga mpaka wakati Yesu atakuta wengine hii dunia tuko wako hai na wengine wakiwa wameondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale ambao watakuwa wameenda mbele, wamelala makaburini, maandiko inasema wote watafufuliwa. Haleluya.
Amen.
Wale ambao watakuwa uhai within not a second, ni kitu kidogo sana kuliko second, watabadilishwa miili yao ikae kama mapenzi ya Mungu na ibaki kuwa miili ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mama na ukiwa mzee na ukiwa na familia yako, na hapo ukiwa unadumu hii dunia, ni vizuri kuelewa ya kwamba ni dunia ambayo haina muda mrefu na sio ya kudumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yote unafanya, mienendo yote unaenda nayo, uenendage ukijua ya kwamba hii mji nitauaga siku moja. Hii unaona tu dunia utaiaga tu, sababu naonaga hii dunia kama mtu anaweza kaa, mtu akubalishwa kukaa sana hii dunia, kama tunakaa miaka 70, 60, 50, wengine 100, wengine 90, na bado hata wakiondoka waondokagi na uzuri. Magĩgĩtũra magana kenda andũ amwe ũĩ we, toria acio ũngĩ ũĩ andũ mahana atĩa we? Njũrĩria acio angĩ ũĩ andũ mahana atĩa we? Neighbor wako anakaa namna gani? Huyo church neighbor, huyo church member wa hiyo kanisa, hakuna kama mtu kanisa kana masumbuaga. Ukona kama wakagire nginya mũhunjia. Mũthuri agire itũra ĩ.
Ni mutumia gukira tene na ndanathi wĩra thiĩ njukũ na gũkũ bara. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kamutu gaka kamutu. Gaka. Kangĩgũthwo mĩaka 900. Mchungaji, Mungu alipunguza hii miaka na sababu. Kama mtu ako na miaka ako na muda ama na nafasi ya kulika akiwa na miaka michache. Maandiko inasema huu mji tuko ndani yake na ndio dunia, sio mji udumuo. Kuna wakati utafika tuuage. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati utafika sisi zote Yesu arudi, karubeta ipuliswe na kanisa lichukuliwe. Haleluya. Na mambo ya hapa duniani iweze kufika mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamanao na jina lake. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba tukiwa dunia hii tuko, mambo sio ingine ni kusifu Bwana. Tumsifu na matendo mazuri, tumsifu na mienendo mizuri, tumsifu na kula vyema, tumsifu na njia zote. Wakati huu tulikuwa tunasifu hapa. Mimi kanisa yetu enda kwa mitandao. Mimi nawaambiaga watu wakati wa sifa tuache mchezo. Na hii kanisa huwezi ona mgonjwa. Huwezi sifu Mungu ufanye kazi yake na hizi vifaa alafu usimame shida ndani yako. We, kama mchina akiunda barabara mahali machizi inawekagwa na kutaka maochi mani pale Equity Bank, enda ukute asubuhi askari hapo wanalinda pesa. Na je, mtu ako na kazi ya Mungu ndani yake na anaifanyiza kazi, lazima alindwe, lazima aangaliwe na njia zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi dunia hii tusifu Bwana, tumuinue Jehova kwa matendo mema, kwa mienendo miema, na mambo yote tunafanya tukiwa tunamtukuza Bwana. Haleluya.
Amen.
Babu, wakati utafika tulipwe malipo ya mambo yote tunafanyaga. Hii mambo yote tunafanyaga, ngoja nikwambie, dunia hii tuko hata kwenye umeshida, kila mtu hapa na hii dunia nzima kwenye kila mtu ameshida. Mtu apatacho atavu. Hakuna lingine, na usidanganywe na mtu ati ya kwamba mtu akienda kaburini ati kuna mabadiliko mengine. Hapana. Utakapolala utaamka hivi. Ukilala kofokofo ziko na matope, hivyo hivyo tu. Haleluya.
Amen.
Ati na tumpe Mungu dhabihu ya sifa dai.
Daima.
Hiyo ni kumaanisha tuishi kumsifu Mungu, tuishi kumuinua. Ni sababu huu mji kuna wakati utafika, hata mimi kama pastor na huyu tuseme kwa heri na mukaigua hindi mwikiriboti ndikani gaikorwo itura riri tondu injili ni gĩtambaga mũno. Kutakuja tu kiripoti nikiwa na miaka mingi na huko usikie Pastor Njoroge mwenye alikuwa anaenda kuhubiria watu. Mwani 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 mwani, urenda kuga atia? Niguo ndĩmoranagia mareherwo riboti. Urenda kuga atia? Kĩhwainĩ ta gĩkĩ mũthenya-inĩ. Urenda kuga atia? Mũtungatĩri ũcio na tondũ akũra nĩ arathire hwaĩ. It will come one day. Kaĩ mũtumia watatũ tigĩte. Siwe sio ripoti ilikufikia? Tell your neighbor hata yako iko, mwambie your neighbor yako itakuja tu siku moja. Hata kama hutaenda leo ama kesho utafikisha miaka 120, it will come. Haleluya.
Amen.
Na ajabu ni watu wazeeke mpaka watafune uji na watafune maziwa.
Amen.
Eni Maandiko inasema ukitii Mungu utaona watoto wa watoto wa.
Ah.
Ukimheshimu na umtii Mungu. Unajua hii dunia iko na miaka imesetiwa miaka 70 ni ya watu wa kawaida. Mtu wa kawaida akikula vizuri, akunywe vizuri. Akule akunywe vizuri, asisumbue mwili, ako na uwezo wa kukaa 70. Mtu akiogopa Mungu, atii Jehova, amsifu daima. Maandiko inasema kitabu ya Zaburi, ataona aone watoto wa watoto wake. Na haswa wale watu wanaahidiwa hiyo ahadi ni wale wanazaaga watoto kabisa. Haleluya. Busi ya niba kuna watoto wangapi? Msalimie muulize uko na watoto wangapi? Ile zawadi maandiko inasema kitabu ya Zaburi, ile zawadi Mungu anapeanaga, anasikia amepeana kama zawadi ni ya watoto. Haleluya. Na wazaliwe kama mzabibu. Nani anasiwa mzabibu? Mzabibu ni tuvitu tunakulaga Githurai tu watu wa Buraki. Mnatujua? Twa 50 tunakuaga na tuzabibu tukapi kamoja kamoja. Mungu, Biblia inasema mama kama ameolewa na anakula na anakunywa azae watoto kama mzabibu. Na mimi niko na watatu na niliambia bibi yangu kama tutaongea mambo mengine afikishe wanne, tukiongea afikishe wanne. Usiniambie economy. Mimi nakulaga Mungu na nakunywaga Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haya. Bwana asifiwe. Mungu alisema tukimtii na tukimheshimu, tukienda na tukirudi, tutabarikiwa tukienda na tutabarikiwa tukirudi.
Amen. Amen.
Hakusema tukiwa Kenya, ni ukiwa hii dunia. Hakuna mahali itaja ati wa Kenya. Hii dunia ukitii Mungu na umheshimu, unabarikiwa ukienda na ukirudi.
Mm.
Kapurako. Sasa ukibarikiwa na ukienda na ukirudi, kwa baba zako uko wapi sasa? Yeni, bibi yako nilimwambia hapana. Kwanza uzoe mama yako, baba yako na mimi mama na baba tulipe deni. Mimi najua kama nikizeeka watoto ndio watakuwa faida kwangu sana. Mimi naonaga tuko watano kwetu, naonaga my mom kuna mahali anafika anapiga hii simu yangu. Halo? Pastor Njoroge, mwana wako anaogodaje ta mwana wake. Halo? Bwana asifiwe ni mwana nake. Ngamenya enda kunjitia kindu. Mimi ni wa pili kwetu. Kuna wengine watatu nyuma. Hata kama boma iko zake kasupuka moja. Ndio nikaambia wazazi, zaa watoto wawili tu, utazaa Kaini na Habili bila kujua. Adamu na Eve akazaa Kaini na Habili. Habili akainua ibada ikakubalika. Ya Kaini ikakataliwa wawili. Kaini akadanganyiria Habili akaenda akaua. Akakufa na huyu mwingine akalaaniwa asukukage dunia. Hiyo boma si imeisha. Aliuliza kenda jana zigana. Unajua unakataa kuzaa watoto ndio utajirike mapema. Utatajirika tu. Ngoja watoto wafike form 3 waone mwenye ako nyuma ako 7 na utajiri ni mwingi. Hawatasoma. Bana githoma na broti ni wagakire. Na tuko wawili hata wanaigawanyisha wakiwa kwa kitanda. Nivyo wewe nemo githoma ni gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kusifu Jehova na tusiishi kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ulizo kesi anasigana, tamuuliza anasigana. Unaona mama wengine wako na shida sababu watoto wanataka kutoka, watoto wako huko wanataka kutoka, hutaki watoke. Mama mtachapa na watoto ni wa mama. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule watoto wakuja kusaidia familia. Ah, hilo zote nyito huo. Na mimi nimesema niko na watatu na bibi yangu nilimwambia lazima tufikishe 4. Kesho yangu njema ni watoto hawa wa kiroho na wa nyumbani. Siwezi kubali kuendelea ati kushikilia kanisa ni sawa na kwangu.
Mhm.
Unajua shirika wa rohoni ni wa rohoni.
Mm.
Lakini wa mwilini ni wangu daima. Mpaka Yesu alikujia hao ni wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mzee aliishi kanisani anaitwa Zakaria mpaka akasahau kuna watoto wanahitaji.
Mm.
Mpaka Mungu akaona huyu mtu ametii kwa kazi ya Mungu, anajua ana shida kanisani daily, daily. Zakaria aliishi. Mpaka Mungu akaona huyu mtu bibi yake ataishi bila mtoto. Nataka yeye azae mtoto wa kubatiza Yesu. Si alifanywa bubu.
Mm.
Ndio akazae Yohana. Bwana asifiwe.
Amen.
Pero ni get that. Na hiyo mambo usiende kusema mengi. Hapana, kama utajipanga fikisha ine kwanza. Hii ni mnabii nimekuambia kweli. Mmoja utajua. Haya, kitabu ya Isaia 45:15 inasema tukimalizia. Mimi nataka kuongeza watu wa Kristiano haswa na watu wameokoka na wengine wajue Mungu. Isaia 45:15 inasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli, Mwokozi. Get that word. I repeat again, Isaia 45:15. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli, Mwokozi. Mungu anasema mambo ya Israeli. Israeli mnajua kabisa ni wale watu tunasema tumeokoka, Yesu ni Bwana, kila asubuhi ushuhuda, Bwana asifiwe, na simu Bwana asifiwe. Maana inasema hakika hapa hakuna kitu kingine, ndivyo kuko. Anataka kuhakikisha turule Mungu wa Israeli ni Mungu tabia yake. Si mnajua hii dunia kila mtu ako na tabia yake. Mtoto mwenye kwa nyumbani kwako si ako na tabia yake. Mzee wako ako na tabia yake, hata uko na tabia zenye inajulikana uko nazo. Tabia za Jehova kwa wana wa Israeli, wale ambao wameokoka, wachana hawajaokoka, anasema tabia yake na ndiye Mwokozi, ati ni kujificha nafsi yake. Ati tabia ya Jehova ni kujificha. Haleluya!
Amen.
Sasa nataka uone jioni ya leo, na hapa anaongeza wale watu wameokoka, wanasema Yesu ni Bwana, wameokolewa damu ya Yesu. Maandiko inasema Tabia yake kwa watu ni kujificha. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapojificha, nataka uone chochote kimejificha, ndio ukipata kinafaa ufanye nini? Sindano imejificha kwa nyumba ama kitu fulani, ndio ukipate inabidi ufanye nini? Si utatafuta. Na wale wakisema kuna kitu nitawaambia. Kuna watu wengi wameokoka, wanaendaka church, wanatoaka ushuhuda, lakini hawana Jehova. Anasema ni mwokozi, sababu tukiwa safarini ya wokovu na ya duniani, kuna mahali unafaa kuwa unahitaji Mungu akuokoe maishani. Na mambo ambao haifai kukuta Mkristiano. Tero coke maũndũ mothe ti maitũ ithuĩ. Mũgeithio mwĩre maũndũ mothe ti ma andũ a Ngai. Kuna mambo ambayo ukiwa umeokoka na umemtafuta Bwana vizuri, anakuokoaka ndani ya hiyo mambo. Sababu dunia imejaa mambo mabaya.
Hallelujah. Mm-hmm.
Hii dunia iko na wachawi, hii dunia iko na waganga, hii dunia iko na devil worshiper, hii dunia iko na hivyo na iliumbwa hivyo.
Mm-hmm.
Naye Mungu anasema unapookoka ukuje kwake. Haleluya!
Amen.
Mtu anaokokaga anakuja kwa Mungu, anakonektiwa na Jehova ndio aweze kutafuta Mungu wake. Na ndio sababu unaonaga watu wengi hii dunia tuko, haswa nyakati hizi, manabii wa uongo ni wengi, na kuna watu wana qualify daily kwenda kunyang'anywa pesa, kwenda kuuawa. Why? Ni sababu mtu kivyake hajai kubali kutafuta Mungu wake. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Boma, Mungu anaweza jificha boma ya mtu. Mungu anaweza jificha hata kanisa. Anaweza jificha mwili wako, huo mwili unaona. Anaweza jificha watoto masomo yao. Anaweza jificha biashara ya mtu. Ajifiche tu. Na anapojificha, kama amejificha kwetu sisi Waisraeli na watu wa hii dunia, hakuna lingine inabidi atafutwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na njia ni tatu za kutafuta Mungu ndio tumalizie. Number 1, tell your neighbor number 1.
Number one.
Ndio mwire na pe mwe, mwire uguo.
Number one.
Number 1, njia ya kutafuta Bwana. Na anatafuta kwa na njia na sababu nyingi ndio apatikane. Unaweza kuwa na ugonjwa kwako nyumbani. Yeni, is God a healer? Mungu ni mponyaji.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ameshuhudia na mimi naongea ile mambo. As I talk about healing, mimi natambua kuna healing ya Mungu direct. Are you getting what I'm saying? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia kuna gift of healing. Bwana asifiwe.
Amen.
In Biblia there is a gift of healing, gift of prophecy, gift of miracle, gift of that. In CRI tulisoma hivyo standard 4.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme namna gani? Ukiwa umeokoka na Yesu ni Bwana kwako na umechukua hatua after kuokoka ya kutafuta Jehova, kuna mambo ambao ni gumu ikufanyikie maishani yetu. Sababu kazi yake ni kuokoa.
Nikuokoa.
Kazi yake ni kuona mtego mbele, anakuepusha na hiyo mtego.
Amen.
Kazi yake ni kurogwa, anazuia warogi wafaulu kufanya venye wanataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema njia moja ya kutafuta Bwana na ndionekanake maishani mwako ni kuokoka kabisa.
Amen. Amen.
Yaani ohonoke nginya rutoro makaiga na nyina ng'ania. Na kuokoka kunagusa pande tatu: roho, mwili na mafiki.
Kama nafikira.
Usiniambie umeokoka tu na mdomo. Kuna mambo tunaangalia ndio tujue kama mtu ameokoka hata kwa barabara. Kuna mtu mwingine, mtu anakuja kuniambia Bwana Yesu asifiwe. Ninasema tu, lakini ukimwangalia naye bara hĩndĩ ĩyo mũtumia wene kana mũthuri wene na mũndũ atumia. Mchungaji, dereva wa pikipiki akipita hapa tutajua mchana. Na wa matatu. Yaani dereva wa matatu apite hapa ama apite na karibu na Yesu, utajua ni dereva wa matatu na wa pikipiki na makanika na pasta.
Mm. Tutajua. Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Sio mambo yote tutajua.
Mm.
Na kahaba akipita
Tutajua.
ukumenya mumaraya nake atwarie ima, utajua kahaba na nini.
Haleluya.
Amen.
Njia moja ya kutafuta Mungu ni through kuokoka vizuri. Na kuokoka vizuri ni uokoke na yule mchungaji anakuombea wokovu uhakikisha amekujaza na roho wake. Unajua kuokoka ni kama kwenda kwa bafu ukaoge. Fare ya kwenda mbinguni ni nini? Fare ya kwenda mbinguni sio wokovu. Kuna watu wengi wameitwa na Mungu kwa wokovu, lakini anasema few are chosen, the ones with the Holy Spirit.
Choosing.
Haleluya. Na kanisa iko na roho, vipawa ivugiri yangu sinajiletaka zenye.
Amen. Zenyewe.
Sababu watu wengine wanagojekaga sababu ya kukosa kufanyiza vipawa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba hiyo jambo ya wokovu ndio ya kwanza. Uokoke roho, mwili na mafiki.
Na mafikiri
Ukiwa unatembea njiani mamu andu nginya ona ukaruta wĩra na inanga nĩ mani muno. Venye anafaa kuo, venye anaongeaga, mambo yake venye anafanyaga, unaonesha wewe umeokoka. Vuru kuokoka vizuri, uokoke kabisa.
vizuri.
Number 2. Hallelujah.
Amen.
You can see God or you can find God through your own body. Kuna mambo unaweza ona kwenu, ugonjwa, dalili fulani, ndoto mbaya, angalia. Si useme, si wote ndoto ukae hapo useme Mungu atakutetea. Kuna mambo inafikaga unatumia mwili, maisha yako ibadilike. Hapa tumekuja tumetumia nini? Si tuko hapa sababu ya Mungu.
Mm.
Tumetumia nini? The body kutembea na kukuja.
Mm.
Haleluya. Ndio nakuta kanisani kwenu kumetangazwa kuna Fellowship Tuesday.
Amen.
Fellowship unaendeaga nani? Si ni Jehova?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa sababu unaendeaga Mungu na huyu mwili.
Mm.
Pia nataka kusema hivi, kuna mambo inaweza kuta maisha ya mtu. Unataka Mungu aokoe boma yenu ama yako ama mtu mgonjwa apone. Ukute maombi ya kawaida haifanyi kazi. Wakati mwingine enda fasting.
Amen.
Tesa huu mwili.
Mhm.
Ndio sababu unaona magonjwa ni mengi kwa miili ya watu. Watu wengine wakianza kula December 1, yani Januari tarehe 1 chapo ile ya sijui mweri wewe ukoragwo na thigũkũ. Kutoka hapo Januari tarehe 1 anapumzikaka ni kukulala usiku. Nginya mwĩrĩ ũkinya handũ ũkĩmwĩra ĩ no anjĩka ũru nawe. Hata wenye wako na magari, sinasikiaga magari ya Nissan, hata ile ya mchungaji kuna wakati iko garage.
Mm.
Iko service, imesimama kazi zo.
Mm. Zote.
Mzee ya neighbor alifast lini mwisho? Moja ureria fast lini mwisho? Hebu salimia neighbor bila uoga, muulize alifast lini mwisho? Sikatai mzee anakunywa pombe, maisha ni mazito, sijui kuko namna gani. Wewe Mungu wako mnapelekanaje na yeye? Haleluya.
Amen.
Kuna mahali mambo inafika unakosa kutegemea pastor tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali mambo inafika unakosa kutegemea pastor tena. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali mambo inafika unategemea Mungu unayemtafuta. Haleluya.
Amen.
Na unamtafuta mpaka mambo inabadilika. Na nimesema mwili wako kama wewe huendangi fasting, wewe kama huendangi fasting, wewe hakuna wakati unaweka chakula chini na umeokoka, mashida kwako haitaondoka.
Inabadilika.
Mordekai na Esteri walifika mahali wakasema hii pepo ambayo tumerushiwa na Haman inabidi tuende mlimani. Siku tatu sisi watoto wetu punda pusi kila kitu haitakula. Haleluya!
Amen.
Ndio mambo ikabadilika. You are body can mimi kama mchungaji Njoroge. Mimi kuna wakati naambiaga kanisa tunaenda 3 days fasting. Wenye wataweza, wenye watashindwa, mimi niko na maisha yangu. Unajua kama uko na mashine na ikusumbui utaulizwa na nani? Yesu alisema kitambaa ilipasuka mtu ajipeleke. Hata huku hii kanisa yetu inakuwaga na huduma na kuombeana, lakini nimeenda nikitoa watu katika kunyonya. Ni hoya mũhunjia, hoya nginya angĩ matũrage thimũ thaa 9 cia ũtukũ. Oyo no. Saa 6 za usiku nipate saa 6, saa 9. Mtu ako na boma yake. Hata Yesu Marko 5, Marko 4:36 kuna mahali alikuwa amelala. Eni moja. Na kuna watu hata wanajua kutumana maombi Sunday. Sikuji church leo. Wewe enda ulikupuka. Ukupuka gwi. Orarikana ũcio na make nĩ ahotete. Yake ameza ndio gukumbuke. Baba igwe. Na modirikane. Nĩ ona sadaka no wana na gwĩ connect kana gũtũmana mahoya hau. Bwana Yesu asifiwe. Uliza your neighbor alienda fasting lini mwisho? Ulitesa mwili lini? Mzee anakunywa pombe, kwenu kuna kansa, kuna sukari, unaleta ngai yake atia. Yeye ni mwokozi anaweza waokoa na aponye, lakini lazima atafute wamejificha. Kwa sababu nasikia kila saa watu wakisema Mungu alimpenda, alimpenda. We ninga yugusaria aokoe mai na batuni your body, na hii body nayo iwekwe kama Mungu.
Maisha.
Eni iwekwe kama Mungu. Niliambia wamama, unaenda kunyoa nywele kama nani? Unaenda kunyoa nywele ukae kama mimi aje? Mama nywele yake inafaa ikae kama ya mama, kama ya huyu sasa wenye imekaa. Uende saluni tegene. Wazee ndio kazi yetu ni kukatililia nywele venye yangu imekatililia. Ukienda kuifanya mambo mengine kama mzee huyo, na ukiona mzee amenyolewa nywele yote tu, amenyolewa joro, nywele yote imeisha, anatoa Mungu makosa. Hii nywele Mungu aliniweka hapa kwa nini? Nili kuna wakati nilikuwa nanyolewa yote, nika nosebleed. Madeni kuwa mingi, kila wakati naenda kwa nyumba na nimeshinda kazi kuambia bibi yangu, eti kwela. Fulani ako na elfu 5, fulani 10, fulani 20. Kai. Nikafika mahali nikaenda na huku chini kwa maombi. Mungu na akateremka akaniambia, Njoroge, hii nywele yako hainifurahishi. Unanyolewa wote kwa nini? Sababu kuna madeni. Sikupendi ukiwa hivyo. Kamuuliza Mungu nikaage aje. Kanywele huyo nakatililia. Kutoka wakati nilifanya hivyo, madeni ikasema kwa he. Na saa hii hakuna mtu ako na deni yangu. Sasa bibi yangu ninampelekea kanyama ka 200. Nĩtũrĩe gaka. Ti ndeto nyingĩ. Tondũ ndethire Ngai na akione.
Nake.
Nilitafuta Mungu na akaonekana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukienda before the Lord, unaenda mwili ukiwa za.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Go in front. Tunaona kanitha gwitũ kana handũ twathiĩ. Wakora mũtumia ũraimire nyũmba ũrarigwo athire kũ ũndũ. Waigua. Kwanza mama, niliwaambia wamama kuvaa nguo iko juu ya magoti ukiwa umesimama unatukosea hata duniani. Umesimama imefika hapa na je ukikaa chini unatuonyesha nini? Alafu unaenda kanisani huulizwi. Sasa hivi wataenda kuzike uende jela. Mimi naongeaga ukweli mpaka pasta mwingine akasema, Njoroge hivyo unahubiriki kanisa yako inasomanga akina nani? Si uenda kwa mitandao iko full. Na sasa iko na branch 8 na iko na miaka 3. Ukiongea ukweli kuna Mungu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mwenye watakatifu wake. Huyu ni mshuhuda. Kuna mzee alikuja hapa tu hapa na kama tu akiwa na wheelchair na miti. Wheelchair na miti. Tukaongea na yeye, hiyo wheelchair, hiyo magonjwa alikuwa nayo karibu 7. Kai, ndio ndiye magoma Mungu hajawahi kuona. Ndio kuna mama Mungu alikuta pale Luka 8 wakiwa na pepo 7. Hey, mzee huyo alikuja na wao alikuwa kanisani na wheelchair na miti. Akuja akanipa venye kulienda kutoka 1986. Masaa matatu tukaongea, nikamwambia finally kuja kwa madhabahu tuombe. Huyu ndio mmoja wa kubeba hiyo machuma kupeleka kwake mzee akiwa sawa. There is God in here.
Amen.
Hiyo ziniambie mambo mingi. There is a miracle working God. Na kuna miracle working power from the Lord.
Amen.
Lazima tuchunge miili yetu. Ukiamuka chunga mwili. Wacha kufanya mambo mambo. Mungu atakukataa. Hataki. Hataki. Nataka ukae venye niko. Wewe uone venye niko mathematics. Ona mutumia pale mwiraga we. Waje kunya na ngira mbia ati na gutinde ukihikania maundu. Maũndũ ũyũ nĩ ũrabatara mũno. Ingĩtuĩka ngũre nguo na ngũre irio na njoke ningĩ ũikare handũ mathaa mana 2,000. Tari siku moja akiwa mjamzito. Siku moja akiwa mjamzito. Anaambiwa akapigwe sikani ajue amebeba nini. Nikajaribu kudridri, kwani hutaki nikajua amekaa namna gani, nimebeba nini? Na ile hospitali tulienda sitaitaja. Nikakuta wamama wengi wamepaka laini wanataka kujua nini wamebeba, mtoto amekaa namna gani. Sasa hajapigwa hiyo skani alipigwa. Alipopigwa hiyo skani akaniambia mtoto wako sawa. Sijui ni ngĩmũri no ũkwĩrĩte na ũikarĩte ũru mũno. Ĩĩ no ũkwĩrĩte. Hatujalipa nyumba. Haya. Hata kama mimi kwangu ni kunaelekea kuimalizika hapa hapa hivi. Nimenunua kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ikaenda 1500 ya scan. 1500 ya scan ikaenda. Haya. Na aibu akenete wei. Kuibiwa kwa nyumba. Alafu anaelekea mahitaji ya hiyo siku hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikienda kumalizia nataka kusema hivi. Ukiwa duniani lazima uchunge mwili. Na mwili huo nao ukiwa umeokoka kuna mambo lazima uchunge kutumia duniani. Unakuta mtu church anaweza toa ushuhuda ameokoka, yeye ni ya kanisa fulani lakini masigara iko ine. Bibi ya wenyewe ananyemelea. Gani? Unaoleta kuoya.
Unajua hata nyinyi wa mama ukiwa na katoto kadogo, ile pampers inatoka mtoto huwezi weka chini ya meza usiku alafu uamke uombe hiyo uombe ikiwa hapo. Mungu hataki pupu. You have to be clean. Wewe maino umeenda hau. Onene mego kibona. Alafu unaenda kuomba unaita Mungu ateremke mahali kuna pampa akuje kufanya nini? Mungu anataka mnuko mzuri. Wewe ndio kila miraa, ukikunywa pombe na maisha mabaya alafu unaita Mungu hatakuja, hatakuja. Hata kanisa zingine unakuta hakuji. Kwanza ukiingia kanisa ukute after 5 minutes, 10 minutes, 15 mnatoa mieo asubuhi na ukulite nduma na ngwani. No kaima tene ugethe gĩa kũrĩa. Sio njaa ya chakula, ni njaa ya Jehova. Namba 3, tell your neighbor namba 3, haleluya. Na umuulize your neighbor unaenda kanisa gani wewe? Muulize your neighbor unaenda kanisa gani? Yũrĩria your neighbor karĩa athiaga kanitha. Ama ilikuchokeza sababu ya nini? Yo kuna watu wengine wanakuambiaga na huku nje wanatuambia tukua wachungaji. Mimi kanisa nilisema sitakanyaga. Tu rati sawa. Hii dunia iko na mwenyewe. Na nimekuambia hudumu sana. Utaenda kukutana naye akuulize, nilikutuma duniani ulifanya nini? Ulikosa kunitumia kwa nini huko kwa nilikutumia aina ya wachungaji wote mpaka hapa CCTV na tuona. Utaenda kusema huku kuhubiriwa itoke hapa. Naona kana ikaleta huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndio aokoe, lazima atafutwe. Na njia moja nimesema ni through kuokoka vyema na through your body. Body ya gari na body ikihitaji service, enda service. Service njema ya body ni fast. Enda service your body. Inyime chakula. Ini. Mimi usiniambie ati nikae hapana. Mimi niko na ministry Mungu amenipa. I have to fast, I have to pray for my family. Mimi kuna wakati bibi yangu hii mtoto watatu tulikuwa tumefugwa na pepo tusipate na sio, lakini sio pepo ilitufuga sababu ati tumefanya dhambi. Kuna kanisa nilisomaga, nataka kuongea mambo ya makanisa sababu nikikosa kuongea nitasaidia watu na nini. Kuna kanisa nilisomaga ndio hii ministry ikuje kuanzia. Hiyo kanisa ni wakati nilikuja kutoka si kutoka, mchungaji hakuniachilia na uzuri. Mchungaji wa hiyo kanisa aliniandaliaga ibada ya bishop, nikamwagiliwa mafuta ya bishop. Hiyo mafuta nilimwagiliwa ikakuja kuniletea shida after 3 months. Na niligojekaga. Kumbe alinikamata na ile mafuta. Workshop pale Kizito ikaisha ya chuma, welding mzima. Nikaanza kugojeka, niligojekaga mausas. Nairobi, niligojekaga sana. Mimi nilienda mahospitali Kiambu, kwa mahospitali nyingi sana. Katika harakati ile bibi yangu akawa na amebeba baraka ya mtoto. Miezi 3 ikatoka, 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 ikatoka. Mimi nadhani tu ni kutoka, ni damu tu inatoka ya mama ya kawaida. Kumbe ni mtoto anatoka. Na nilijulia Ruiru. Mpeleka tu Ruiru nikaambiwa na daktari, wewe bibi yako amekuwa na mtoto lakini ametoka karibu wote, akaoshwa kwa kuja nyumbani salama. Unajua mtoto akitoka na mlikuwa mnamhitaji, lazima mama muharakishe kupata mtoto mwingine. Kujaribu kutafuta mwingine hakuji. Hakuji, na mimi nasikia nahitaji mtoto. Alafu saa hiyo bibi yangu amerushiwa kiroho ya kukohoa bure bure. Alikuwa anakohoa hata chachi hao nakumbuka. Na alikuwa na nyinyi mlikuwa mnaona akikohoa chachi. Kwa kitanda alikuwa anakohoa kinatigika. Kwao, kwao, kwao. Ni wa pastor, nilikuwa naifika nafanya deliverance yeye haponi. Tunaenda hospitali zote haponi. Kifua daktari haponi, madawa haponi. Oh, nikaenda karibu miezi 5 hivi. Kuna medicine niliamka nikaambia Mungu siendi hiyo kanisa, naenda huduma siendi. Boma yangu kama haina amani. Nahitaji amani. Mungu aliniamsha usiku nilipoanza kunoku hapo. Akaniamsha usiku akanilaza kwa kiti ya kiti kwa table room nikimalizia sasa. Akanilalisha hapo kwa kiti hapo table room. Akanionyesha venye kulienda kukaenda kukaenda. Ninaonyeshwa ni nani? Ni huu mchungaji tu. Tena nipa jihadhari mapasta. Mwambie hivyo jihadhari mapasta. Tena nipa jihadhari mapasta. Haleluya. Na sio.